Ukitambua tu ya kuwa wewe ni nyota ama mtu maarufu kwenye taifa fulani, basi jua stori zako lazima zitaongelewa tu na utashika vichwa vya habari vingi kwenye vyombo vingi vya habari. Na leo Diamond Platnumz anaonekana ku break internet kwa upande wa Bongo, lakini pia Afrika ya Mashariki, bila kuiacha Afrika na dunia nzima kwa ujumla, kwa habari ambazo zimetufikia hivi karibuni. Na jioni hii ya leo tuliona clip na Msasa Online na Msasa Media ilifanya juhudi zake kuhakikisha kwamba unapata taarifa kuhusiana na ujio wa ndinga ama gari mpya yake Diamond Platnumz, na ni habari ambayo imeshika vichwa vingi vya habari kwenye vyombo vingi hapa Tanzania, lakini pia duniani kote kwa ujumla. Tukiongelea gari ambayo Diamond Platnumz ameonekana kuichukua na inavyosemekana kwamba ni 0 kilomita, yani haijatumika kokote, yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kuifungua kutoka kwenye container, yani ameichukua moja kwa moja na kuianzisha kuitumia yeye mwenyewe, japokuwa kuna maneno mengi na watu wengi wamezusha mengine mengi kwa kuwa alishanunua ndinga ama gari ya namna hiyo, yani inamaanisha Cadillac Escalade ambayo ni ya muda kidogo, lakini imeongelewa kwa mengi. Sasa ameamua kutuletea Cadillac Escalade 2020 version mpya kabisa ambayo bado ipo kwenye trend na gharama yake bado haijashuka, lakini pia inamilikiwa na mastaa wengi wengi sana wakubwa duniani. Na kitu ambacho kimefanya ni kusogezea story hii hapa ni kuhusiana na mastaa wengine wakubwa duniani ambao nao wanatumia gari ya design hiyo hiyo, naiongelea Cadillac Escalade 2020. Mwanamuziki maarufu kabisa wa Bongo Flava Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, pia ameingia kwenye orodha ya mastaa wanaomiliki aina ya Cadillac Escalade 2020 ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wao, lakini pia wanajulikana kwa kazi zao kubwa ambazo wamekuwa wakizionyesha kwa mashabiki zao. Mbali na Diamond Platnumz tokea Tanzania, wapo wasanii wengine wakubwa kama vile Jay-Z, wengi wanamtambua kama Jigga. Yupo pia Justin Bieber, lakini pia Dr. Dre, mtengenezaji wa audio, yani mwandaaji wa audio mkubwa kabisa duniani, lakini pia kuna mwigizaji Rambo ambaye jina lake kamili ni Sylvester Stallone, lakini pia yupo mwanamitindo Kim Kardashian ambaye ni ex ama tunasema mama watoto wa Kanye West ambaye alikuwa ni mke wa zamani wa Kanye West. Lakini pia wapo nyota wengi na waigizaji wengine maarufu duniani ambao wanatumia gari ya aina hiyo, lakini Diamond Platnumz ameamua kutuonyesha kwamba muziki wake na deals zake zinamuingizia pesa ndefu mpaka yeye pia kuingia kwenye list ya mastaa wakubwa ambao wanamiliki ndinga ya gharama na ndinga ya kistarehe kubwa kabisa hii ya hapo Cadillac Escalade 2020 version mpya kabisa ya Cadillac ambayo imetoka hivi karibuni. Na unaambiwa gharama ya gari hiyo hapo si chini ya milioni 181 za Kitanzania. Ina maana gharama ya gari hiyo ni milioni 181 mpaka 250, inacheza hapo kati. Range yake ni kuanzia hiyo milioni 181 mpaka hapo kwenye milioni 250. Kwa hiyo bei ya gari hiyo ni sawa na nyumba ya kifahari ambayo unaishi vizuri kabisa, nyumba kali na ya kijanja na ya kisasa. So Diamond Platnumz sio mtu wa mchezo mchezo, lakini pia anatuonesha ni kwa kiasi gani mafanikio ambayo anazidi kuyafikia ni matokeo ya kazi na juhudi ambazo yeye amekuwa akizifanya ili kuhakikisha kwamba anafikia mahala fulani. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ana dream car yake ambayo amekuwa akiongelea na kuiweka mahala pengi kwa muda mrefu sasa, ambayo tunajua ni Rolls Royce. Sasa hatujui ni lini atatuletea ndinga hii hapa, lakini kwa jinsi ambavyo ametufululizia gari hizi mbili kwa zenye gharama kubwa, inaonyesha kabisa si mbali atatuletea hiyo Rolls Royce ambayo wengi wamekuwa wakiongelea na kuulizia vipi sasa Diamond, kwa kuwa ameiweka kwenye bio yake kwa muda mrefu Instagram, japokuwa siku hizi kama vile haionekani, lakini tunajua ni dream car yake. Na tukumbuke kwamba hapo awali alishamiliki BMW ambayo bado nayo, na ni BMW ya kisasa na nzuri yenye bei nzito pia, ambayo ukiingia nayo mtaani kokote lazima watu washtuke. Usikae mbali na Msasa, na cha muhimu zaidi kwako ni kusubscribe channel hii hapa ili upate updates pindi tutakapo upload taarifa mpya ama habari mpya kwenye channel hii hapa. Tupo pia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau wavuti yetu ni www.msasaonline.co. Msasa Online tunakwambia hivi, kisasa zaidi.